Kwingineko, mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo kutoka Nkareta katika kaunti ya Narok anauguza majeraha katika hospitali ya Medihill hapa jijini Nairobi baada ya kushambuliwa na kuumizwa vibaya kwa silaha butu na nduguze kufuatia mzozo wa ardhi ambao umedumu kwa miaka 3, kama anavyotuarifu Emmanuel Terer.
Inasemekana Daniel alivamiwa na nduguze Stanley na Dominic Nakola kwa kumkatakata kichwani na mbavuni kabla ya kutoweka kwenye mzozo ambao umedumu kwa muda wa miaka 3 sasa. Tukio hilo ambalo limetokea katika ofisi ya naibu kamishna wa Narok Kusini limewaacha wenyeji na maswali mengi, huku onyo likitolewa la kutonunuliwa kwa shamba hilo lenye ekari 120.
Kama shamba zetu ziko 600, tumeweka caution, hakuna shamba yoyote ambayo inauzwa.
Chanzo cha mzozo huo kinasemekana ni mgawanyiko wa iwapo shamba lenyewe litauzwa au la. Aidha, wito umetolewa kwa familia kukaa chini na kutatua zogo hilo.
Lazima hizo vitu ziangaliwe, isije ikalete shida, kwa sababu ni amani tunataka.
Akithibitisha tukio hilo, Chifu wa Nkareta Nelson Naisoya amewataka wenyeji kutochukua sheria mikononi mwao.
Kesi iko kotini, muachilie sheria iamue na muweka amani.
Hadi kufikia sasa, Dominic ametiwa mbaroni huku Stanley akiepa mtego wa polisi. Emmanuel Terer, Runinga ya Citizen.